Jamani, kama kawaida tuko hapa it's done ya hawa hapa Agape Gospel Band hapa CCC Upanga. Leo tuko hapa tumekutana na director mkubwa kabisa ambaye anafanya kazi nyingi, au anamuita Amigo J, au unaweza kuta jina gani lingine ambao ni maarufu zaidi ya hilo?
Hakuna zaidi ya hilo.
Hakuna zaidi ya hilo.
Yeah.
Amigo J. Yaani unavyoona tu ile brand pale ni Amigo J, ndio huyu ambaye anafanya zile video zote kali ambazo unaziona zina trending hapa nchini Dar es Salaam za gospel. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Niambie leo umejiandaaje na unataka kutupa kitu gani cha tofauti katika video zako?
Of course utofauti upo kwa sababu ya experience. Alafu Upanga ni uwanja wa nyumbani.
Yeah.
Sio mara ya kwanza nafanya kazi Upanga. I can say naujua ndani sana. Kwa hiyo ukienda uwanja wa nyumbani smooth. Kwa hiyo mimi napenda vitu vya tofauti. Napenda kupata new text kila mara. Then hicho ndo nacho expect. Sasa kwa ukiangalia Agape, hii ni kazi yao nafanya nao ya tatu sasa.
Okay. Ah, hii ni kazi ya tatu.
Yes, kwa hiyo tulifanya ya kwanza, tukafanya ya pili Arusha, tunafanya ya tatu Dar.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho kwangu kichwani kwangu ni sitaki zifanane.
Okay.
Yes.
Changamoto ni nini ambayo labda unaweza ukakutana nao kwenye ukumbi nyingine? Maana kuna kumbi nyingine umezizoea, nyingine hujazizoea. Changamoto waga ni nini tofauti na hapa CCC?
Mimi kwa sababu ninafanya kazi na crew, si kwa sasa hivi naweza nikasema sikutani na changamoto sana kwa sababu crew yangu akifika they sort everything, inakuwa smooth, wananipunguzia sana huo mzigo.
Okay.
Lakini in terms of directing, changamoto ya kumbi nyingi zikijaa sana, unajua kumbi ikiwa flat alafu akaja wakatengeneza stage ya kutengeneza, kupata njia za kuweza kuenda kwenye mawasiliano zinakuwa ni ngumu sana. Lakini ukumbi kama Upanga ni rahisi sana kufanya kwa sababu kuna njia nyingi za wewe kuweza kwenda kucommunicate hasa kwa ana kwa ana.
Okay.
Kwa hiyo ndio advantage moja ya Upanga mimi naionaga mara nyingi nikifanya kazi katika venue hii.
Amen.
Yes.
Mungu akubariki sana. Na hii unataka kuambia nini Agape kwenye hii siku yao nzuri ya kumsifu Mungu, na wamemwalika mwimbaji mkubwa kabisa, na wewe unaenda kuwa director kati ya huyo mwimbaji mkubwa ambaye anafanya vizuri nchini Zimbabwe na nchini South Africa?
Okay, cha kuambia Agape sina. Labda kuzidi kuwatia moyo waendelee kutupa miziki kwa sababu kwenye huduma hizi za uimbaji kila mtu kuna namna ameitiwa. Na kama tunavyoona ni ukweli kabisa Agape ameitiwa kuimba nyimbo za sifa. Kwa hiyo labda cha kuambia waendelee kwenda, waendelee kwenda.
Waendelee kwenda mbele.
Waendelee kutupa vitu vizuri, waendelee kuandika nyimbo kali, waendelee kutoa hits. Sisi tuko kuwa push. Unajua sisi ambao tunafanya production ni watu ambao tunachukua vitu vyao ambavyo wao tayari wanavyo, tunahakikisha vinakaa kwenye standard ambayo ina make sense na yenye ukubwa huo, then tunavipeleka kwenye jamii. So that is what we're doing.
Yeah, okay. Unawashauri nini ambao wanatamani kufanya live recording lakini wanafanya kwa quality ndogo sana, unakuta video ni mbaya, haina mvuto na labda wanakuogopa MJ kukufuata, unaona gharama ni kubwa. Unawashauri nini hao waimbaji chipukizi ambao wanatamani wanafanya live recording lakini hawafanyi kwa kiwango?
Ushauri wangu ambao sitaacha kuwaambia, watafute hela kwanza.
Okay.
Yes, of course. Yani ni kosa sana kuanza maombi na kamati kwenye vitu ambavyo vinahitaji uhalisia, uhalisia wa pesa.
Okay.
Nikisema hela mtu anaweza kahisi Amigo anataka hela. That's not true.
Yeah.
Of course, yes, you will pay me, but mind you, ili tufanye video production yako iwe sawa, tunahitaji kuwa na lights nzuri.
Yes.
Upati kwa maombi itabidi ulipe.
Uh-huh.
Tunahitaji venue nzuri. Uipati kwa maombi inabidi ulipe.
Uh-huh.
Tunahitaji uwe na sound nzuri. Uipati kwa maombi inabidi ulipe.
Uh-huh.
So unavyoingia kutaka kufanya events, the best way unaweza ukafanya mtu yoyote. Sometimes mnafanya kosa sana kuwaza kutupigia simu kwa namna ya kuogopa labda tutawaambia nini, lakini tunawaruhusu mtupigie simu ili tuambieni uhalisia.
Okay. Okay.
Yaani mimi nipigie simu nitakwambia uhalisia, nitakupa quotation, nitakwambia tena mpigie mtu wa sound akupe quotation, nitakwambia tena mpigie mtu wa lights akupe quotation.
Uh-huh.
Chukua quotation zote, kaa chini, hakikisha umefikia walivyokuambia. Then anza kufanya maandalizi yako mengine.
Yes.
Lakini my dear, ukianza na tarehe, ukaja na mazoezi, ukaja na nyimbo, ukatafuta venue, una hela, kitakachokukuta utafurahishwa.
Utaamini. Ngoja tumalizie hivyo. Kwa hiyo tuendelee kuwakaribisha jamani watu mje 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 kwa wingi. Director ni huyu, hakikisha kwamba hii video itaenda kuwa the biggest video ambayo hujawahi fanya.
Amen.
Naamini hivyo.
Amen. Yes.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Itabidi nikuite na exclusive na wewe una mambo mengi.
Thank you.
Asante sana.
Haya.
Haya.